Asante, naitwa Wakili Peter Madeleka. Nashukuru kwa kupata fursa hii ya kutoa na mimi maoni yangu machache. Mimi kwanza naanza kwa kupongeza, kwa sababu sasa hivi nimejijengea utaratibu wa kupongeza. Na wapongeza polisi kwa kutoka hadharani na kukana kwamba hawahusiki na matukio ya utekaji na mauaji. Lakini pia nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na yeye kwa kukana hadharani kwamba hahusiki kwa namna yoyote na masuala ya mauaji na utekaji. Lakini sidhani pamoja na pongezi hizi ambazo nimezielekeza kwa polisi na Mheshimiwa Rais kama inatosha kuwafanya wao wakae kwa furaha na amani wakati tatizo la utekaji na mauaji linaendelea katika nchi yetu. Wajibu wa jeshi la polisi ni kuhakikisha raia wanakuwa salama pamoja na mali zao. Sasa kama raia wako salama, polisi wako hapa kwa ajili ya kufanya nini? Mimi nilikuwa polisi na nataka nimwambie Afande Muliro kwa sababu alikuwa mwalimu wangu wakati anafundisha chuo cha polisi CP. Huku mtaani mimi napata lawama sana kwa niaba ya polisi, nimechoka. Polisi ijitahidi sasa hivi ihakikishe inatekeleza majukumu yake ya kikatiba na kisheria, asipotee mtu hata mmoja. Hawa kina Soka ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, na walikuwa wana akili timamu. Kuambiwa leo hawajulikani walipo, hakuna mtu yeyote mwenye akili timamu anaweza akasubscribe kwenye hizo kauli. Kwa hiyo tunataka uwajibikaji polisi. Kama hawahusiki, watuambie wanatumiaje rasilimali za nchi yetu kuhakikisha watu hawapotei. Na ninaamini kabisa polisi wakiwezeshwa wanaweza. Simuona juzi maandamano yalifanyika ya kufanyika? Yalifanyika ya kufanyika. Sasa nguvu hiyo hiyo iliyotumika kuzuia maandamano juzi inaweza ikatumika vizuri kabisa kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote anatekwa wala kupotea. Vifaru vipo, maji ya kuwasha yapo, FFU ya kutosha wapo, mabomu ya machozi wapo. Hatuwezi kuvumilia kuacha watekaji watambe kwenye nchi yetu ambayo ina jeshi imara kabisa la polisi. Asante sana moderator.
Asante sana, asante sana wakili. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.